Mwanangu kukuona nafurahi kweli
Mama. Umefurahi? Sasa basi tunichinjie kuku jamani.
sana mwanangu. Naanza kudeka. Haya, huko ulikotoka shangazi zako hawajambo?
Aje. Basi mama. Kwa shangazi basi kule mama. Kila siku maharage.
Haya.
Hata nikimwambia shangazi leo tupike hata nyama ya ng'ombe, hataki.
Basi mwanangu, leo utakula kuku. Nimefurahi kweli mwanangu. Ah, vipi habari za masomo?
Masomo anaenda hivyo hivyo.
Ndiyo, naendelea vizuri.
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Jikaze mwanangu.
Najitahidi mama, afikiri kula ugali na maharage kwa siku mchezo.
Mdogo wangu, unaona mimi dadako, shamba kuni, shamba kuni, lakini wewe ukisoma ukiwa kama Samia Suluhu, aka mdogo wangu maskini, bye bye.
Kweli.
Dada, sasa hivi mimi nitakuwa natwanga, nitakuwa naenda shamba, nitakuwa nafanya kazi zote, nitapumzika.
Unaweza.
Labda kama huko ulikuwa wanakufanyisha hizo kazi.
Alafu nimekumbuka dada. Dada, hivi kaka Mzugu alivua kamiapi?
Kamia kule kwa mzee Ngayonga kule.
Kwa mzee Ngayonga. Au ndo kule karibu na ilipokuwa na rafiki yangu Pili ndo maliza naye la saba.
Ehe, kule kule.
Baadaye tutaenda.
Wifi mzuri wewe.
Mke wake mzuri eh?
Pole sana ndugu yangu, maana ukisikia kazi ya Mungu, hii ndiyo kazi ya Mungu. Haina haja ya kukufuru sana.
Sawa, ngoja kwanza naongea na mama.
Basi sawa.
Taratibu gani hapo imefanyika?
Utaratibu uliokuwepo, ndugu yangu pale ndo anaongea na ndugu zake.
Halo. Za leo baba. Marahaba, kwema? Vipi? Tena imejirudia rudia mara mbili mbili jamani. Mungu atawatia nguvu mwanangu. Haya basi, na mimi ngoja nijiandae mwanangu, nakuja tutakuwa wote. Haya baba. Nimekuwa tena inaiti fyeka kila kitachotokea fyeka. Chezea hapa. Ngoja sasa niende kwa mzee Kindoile nikajipongeze.
Anatia
Huruma mkubwa. Habari gani? Pole sana.
Basi sawa, ngoja tuanze taratibu ambayo kuchimba kaburi kule kwanza. Sawa.
Kindoile. Kindoile. Kindoile.
Karibu.
Wana ujio huu wa furaha.
Ehe.
Mambo yetu yaliyotupanga tumefanikiwa.
Mambo yapi sasa?
Si ya yule mtoto kwisha.
We.
Ndio.
Unataka kusema umemaliza kila kitu?
Kila kitu tumemaliza. Tumefanikiwa.
Huo ndio ujasiri. Ukisikia ujasiri ndio huo. Mimi na imani sasa kazi yetu ya usiku haitakuwa na vikwazo vyovyote.
Ndio. Yaani itakwenda vizuri kabisa.
Basi sawa, wewe nenda kajiandae.
Haya, ninaenda.
Kingunge. Wewe.
Kaka kamkosea nini Mungu jamani, kila siku anajua yetu kakaangu jamani.
Cha msingi kumuomba Mungu tu na kukaza moyo.
Anaondoka mwanangu, mimi nitanizika nini? Pole mwanangu, pole baba. Pole mwanangu, mwenzenu mjukuu wangu jamani. Nitaitwa bibi lini mimi jamani?
Pole sana mama.
Mwanangu, jamani mwenzenu. Nini mimi jamani, watangulia watoto nabaki mimi jamani.
Tumaini la furaha limeweza kupotea katika moyo wangu. Kila siku mimi tu. Hivi haya macho yameumbwa kwa ajili ya kuona au kwa ajili ya kulilia? Na hili tumbo langu ni kwa ajili ya kubebea chakula tu, na wala si kwa ajili ya kupata mtoto.
Dinda, mke wangu, inabidi tuwe na moyo wa subira. Mara nyingi wanasema subira yavuta heri. Usifikie mpaka huko unapofikia. Tusio watu wa kukata tamaa, mke wangu.
Subira, subira gani unayozungumzia wewe? Eh? Ni Mungu wa aina gani ambaye unamzungumzia wewe? Ni bora ingekuwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilisema sawa, nasafisha tumbo. Mara ya pili na nyingine tena. Wewe mwenyewe ulikuwa unaniona miezi 9 na garagara mume wangu kweli.
Mke wangu, bado mimi nina imani Mungu yuko pamoja na sisi. Ile ilikuwa si riziki yetu. Tuwe wakakamavu, tuwe wavumilivu. Ya kwetu iko njiani inakuja.
Mungu wa namna gani ambaye unazungumzia wewe? Mungu wa nani wewe ambaye unazungumzia wewe? Kila siku kwangu mimi tu, kila siku maumivu. Kwa nini amenipa kizazi sasa?
Linda, usiseme hivyo. Ndio maana nikwambia riziki yetu ipo. Hebu jaribu kupunguza ukali wa maneno. Huko unapoingia, unaingia katika kufuru. Usifike huko mke wangu. Hebu nidhihirishie kama hutokubali kutiririsha machozi tena katika mboni zako za macho.
Kwa huyo ameniuma. Mwanangu. Mwanangu mimi. Mwanangu anaondoka tu baba.
Imani yangu inanipa Linda, si kila muda tutakuwa tunatiririsha machozi ndani ya mboni zetu za macho.
Na
Upo muda na sisi tutakuwa tuna furaha. Tuwe na imani. Niahidi kama hutomwaga tena machozi ndani ya mboni zako za macho.
Tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Haya, tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Haya, tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Haya, tumtimbange, tumtimbange. Haya bwana, tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Kazi tumemaliza. Nafikiri kazi tumemaliza. Watazika mdizi tu pale, watazika mgomba tu pale. Hivyo basi, kila mmoja akirudi nyumbani aende kusherekea kwa hiki tulichokifanya. Tumeelewana? Tumtimbange, tumtimbange.
Neno, neno.
Haya, tumtimbange, tumtimbange.
Neno, Tumtimbange, tumtimbange. Tumtimbange, tumtimbange. Haya, tumtimbange, tumtimbange.
Yaba rafiki yangu, mi sijui kwangu kuna nuksi gani, maana kila siku mimi tu furaha inakosekana katika familia yangu, na kila nikijitahidi kupigana, kila nikipambana, naona bado mahospitalini nimemaliza. Mungu kama anajalia kinapatikana, basi kifika mimba imezidi miezi 6 inakuwa imeshaharibika, na kama itakuwa imesogea kuingia ndani ya miezi 9, basi mtoto anakufia hospitali au tunaporudi nyumbani sidhani kama anatimiza hata siku 2 au 3 amekuwa ameshakufa.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, na kwa mimi nachoona hapa au fikra zangu zinazonipa hapa, tuangalie upande wa pili, kwa sababu unaweza ukasema wewe uombe Mungu, uombe Mungu, naomba Mungu, lakini Mungu huyo huyo kuna watu naye wanamuomba. Hapa tuangalie tu upande wa pili.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nahitaji furaha katika familia yangu. Mke wangu kila siku amekuwa kumwaga machozi, na mimi nahitaji niwe kama watu wengine, niwe nasherehekea kama wenzangu na familia yangu na watoto, lakini iko kitu kwangu hakuna.
Usijali rafiki yangu, yaani fanya hivyo ambavyo nilivyokuambia, mambo yatakuwa sawa tu.
Nini wewe?
Mama,
Nini?
Nimemwona mtu mweupe kaingia ndani.
Kaendelee na kazi zako. Ulichokiona kiache hivyo hivyo kama kilivyo, na ole wako nikikusikia. Narudia tena, nikikusikia. Hey, shinani tauni.
Ile ndo kafara sasa. Sio kafara oh, mtoto wa mbuzi, mtoto wa paka. Ile ndo kafara.
Kumbe mtoto naye ana ladha yake.
We, acha. Alafu nikwambie kitu. Kwa mwendo huu tunaokwenda nao, tukiwa tunakwenda hivi hivi, kila jambo tunaolipanga linatimia. Nitakaa na mama yako kuongea jambo. Tutajaribu kuongea jambo ili tukupandishe kidogo, ili na wewe uwe na kakauli. Twende kia haraka. Chinga.
Vipi? Chakula kinaisha?
Hawajala wapi kilaka tu hata kutuzalilisha.
Mlango hujafunga?
Nilifunga.
Kumbe.
Dinda, ukionyesha ujasiri kwa mitihani unayopitia, hata Mwenyezi Mungu atakupa nguvu ya kuyashinda majaribu. Usichoke kufuta machozi kwa mitihani unayopitia, itakubidi ufaulu mwanangu.
Asante shangazi kwa maneno yako, ila kuna muda mpaka nakufuru. Nimechoka kuuguza kidonda kisichokuwa na faida.
Najua mwanangu, ila kuna jambo nimelikumbuka.
Kitu gani shangazi?
Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hebu tuangalie na upande wa pili, huenda tukapata majibu katika uzazi wako. Leo mwambie mumeo, kesho kuna sehemu tunaelekea. Sawa mwanangu?
Vipi?
Nimeota ndoto mbaya mke wangu.
Ndoto gani?
Nimeota watu wabaya, lakini akiwepo mama yangu mzazi. Sijui inamaanisha nini.
Yaani wewe hao wachai waje mchana wote wenyewe hawaogopi. Afu isitoshe kwa nini unalala mchana kweupe kama hivi? Sijui ni uchovu, sijui ni kitu gani hicho. Pole. Pole baba.
Ile basi maji nini?
Si tulikopeshana mimi na wewe. Kwa hiyo ina maana kuja kunidai ili iweje? Unizalishe au?
Sijakusimamisha hapa kunizungushia macho yako. Mimi mwenyewe nina macho, nikisema niyazungusha ya majani yote hapa natetemeka. Nakwambiaje vipi kuhusu hela yangu?
Nisikilize kwa makini. Sikulipi na sitokulipa. Na popote unapotaka kwenda kushtaki kashtaki. Hauna haya wala aibu huoni.
Utanilipa iwe mchana iwe usiku, hela yangu utanilipa.
Kirufi.
Wachezee hao hao machokola wenzio hapa mwisho wa Kigoma.
Labda unijui vizuri. Mimi ndio Kirufi, ukisikia mwingine photocopy. Sikulipi na cha kunifanya hauna.
Kama wewe Kirufi
Kirufi.
Hivi hauna haya eh?
Kirufi. Bwana
nakwambiaje?
Wala hauna aibu.
Kama wewe Kirufi, mimi naitwa Halima aka Mima.
We vipi wewe?
Nimezaliwa Shungubwani, mjukuu wa Nyamikindo.
jamani.
Nakwambiaje? Hela yangu utanipa.
Au nisikulipi na cha
Jamani, taratibu
Utanipa.
kunifanya huna.
taratibuni
Nakwambiaje?
Na kama wewe unajiona unaweza kunifanya
taratibu. Halima, wewe unamdai.
Mimi nachotaka hela yangu.
Sio kudaiana kama hivyo.
bwana mambo hayakuhusu.
Mnadaiana hivyo hivi kwa ugomvi.
Mimi nataka hela yangu. Tena mwambie mzee anipe hela yangu.
Halima.
Nishtaki popote pale, sikulipi.
Sikushtaki na sina mja mchafu kukushtaki mtu kama wewe ulione kwanza.
Wewe vipi? Bwana nenda, sikupi.
Hela yangu utanipa. Milenda mimate yangu utanipa, nimekwambia. Na sikuogopi.
Hauna cha kunifanya. Wewe.
Nisikilize wewe. Tena unisikilize vizuri. Ulichokiona na utakavyoviona, uishie kuviona hivyo hivyo. Ushakuwa mkubwa wewe, utaogopa vingapi? Unanisikia wewe? Jifunze kuwa na siri moyoni. Nyangusu wewe.
Sawa mama.
Tuonge tuna maji jamani. Kama tu tunamaliza wewe. Alafu no. Na maagizo yako.
Kutoka kwa nani?
Kwa shangazi. Leo nilikuwa nazungumza naye kuhusu matatizo yetu. Amenishauri yeye kuna mtaalamu anafahamiana naye. Kwa hiyo inabidi asubuhi hapa twende.
Ah, sawa. Sawa.
Mbona umenisia kirahisi hivyo?
Ah, mke wangu, na mimi nahitaji furaha ndani ya familia yangu. Kwa sasa hivi niko tayari kwa lolote lile. Yaani kokote kule mimi niko tayari. Ili mradi tu na mimi nina furaha na familia yangu.
Asante. Tule sasa.
Sawa.
Leo ninaye furaha sana kutokana na furaha niliyokuwa nayo. Basi mwanachama yoyote mwenye kero alete kero yake.
Kero yangu ndio kuna msichana kanijibu jeuri sana. Sasa nilikuwa naomba kiongozi, nataka amri kutoka kwako, nimfanye chochote ninachoweza mimi.
Tamaduni lazima ilindwe, tamaduni lazima iheshimiwe. Siwezi kukubali, siwezi kukubali kabisa, siwezi kukubali. Inawezekana vipi? Ha? Inawezekana vipi? Washirika, inawezekana vipi mtoto mdogo anataka kutuvua nguo? Anataka kutuzalilisha? Kwani atuzalilishe? Mama Rope, mwanao anataka kutuzalilisha. Hivyo basi, kesho unahitaji uende ukafunge ile njia, ukafunge kabisa. Kafunge kabisa ile njia.
Tena kafunge ile njia ya mzee Ngayonga kule.
Tunaelewana?
Sawa.
To.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba. Mbona unaenda?
Najua kuna sehemu nataka kwenda, lakini njia ambayo mnataka kuitumia msiitumie, badilisheni.
Sasa mimi ndo naenda kule kwenye ile njia ya mzee Ngayonga nikamalize kila kitu.
Sasa unapofukia usifukie chini kabisa, fukia juu juu, hata kikajaga kwa pembeni hajaigusa, inase kama sumaku na chuma. Yani fanya haraka wewe,
Hamna shida, si unanijua?
nakujua jeshi langu.
Mariam, ulijuaje kama tuna safari? Na kwa nini ulituamuru tupite njia tofauti ambayo tulikuwa tunahitaji tupite sisi?
Kaka, kuna mengi nayajua ambayo wewe huyafahamu, ila kwa sasa sio muda wake kulizungumzia.